Shabiki wa Simba yeye ambaye ametoka Mwanza kwa ajili ya kuja kuishuhudia mechi yao dhidi ya Dodoma Jiji. Simba leo anamkaribisha Dodoma Jiji katika uwanja huu wa Uhuru kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC mzunguko wa pili. Tuzungumze naye kuhusiana na kile ambacho anakitazama yeye katika mchezo huu, lakini nini ambacho kimemtoa Mwanza mpaka hapa Dar es Salaam. Lakini kubwa zaidi pia tutaangazia mandhari na mazingira ya uwanja huu wa Uhuru kwa ajili ya mchezo huo husika majira saa 10 kamili hapa Uhuru Stadium. Vipi ndugu yangu?
Safi, kwema?
Kwema za kwako?
Ni nzuri.
Habari ya Mwanza?
Nzuri sana. Habari ya huku?
Salamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Paulo Emmanuel Nzingula. Natokea Mwanza Sengerema. Ndio.
Safari ulianza lini bana kuja Dar es Salaam?
Mimi safari nimeianza toka juzi. Nikapanda gari, nikafika jana Mbezi, nimelala Mbagala mpaka muda huu niko hapa kwa ajili ya kucheki Simba na Dodoma.
Kuja hapa. Na Dodoma.
Ndio.
Unasafiri kwenye mechi zote za Simba au
Ndo mwanzo.
Ndo mara ya kwanza?
Japo nishawahi kuja kwenye Simba Day, lakini maisha yangu rasmi nimeyaweka Simba. Sasa hivi nitasafiri mechi zote.
Maisha sasa hivi umehamishia Simba?
Yaani nitasafiri mechi zote, labda ziwe za mabingwa kwenda mbali, unajua uwezo sio
Lakini hizi za hapa Tanzania?
Hapa Tanzania yoyote nitaenda.
Cha kija kinaumana.
Nitaenda yoyote nitaenda, lazima.
Na kwa hii ya kwanza ya Dar es Salaam, nini hasa kimekuvutia?
Jiji zuri. Dar es Salaam, maisha yapo, watu wana enjoy, unaona. Kusema ukweli tu, Dar es Salaam ni nzuri.
Watu wana enjoy da, nani amesema jamani?
Wana enjoy.
Kwa nini? Umeona nini cha kufanya useme kwamba watu da wana enjoy?
Bahari, beach, si unajua kwetu huko hazipo. Ndio, hazipo kwetu.
Ni ziwa tu.
Ziwa tu.
Kwa huko baharini umefika?
Nimefika ndio.
Unajua na ule upepo wa bahari kwa mara ya kwanza umejisikia?
Ninakwambia nikasema kwamba siwezi nikarudi kule.
Au rudi Mwanza?
Chakuwa narudi kuwasalimia.
Kwa Simba imekuvuta Dar es Salaam.
Ndio.
Unajisikiaje?
Safi safi. Ni la.
Ni raha kuwa Dar es Salaam.
Ndio.
Yaani kingine umekiona ukasema watu wa Dar wana enjoy.
Kitu kingine si unajua kuna makorokoro mengi, kuna pweza, kuna nini wanakula hivyo hivyo.
Kuvutia kuwa hapa.
Ndio.
Mchezo wa leo unadhani unakwenda kuwa wa aina gani dhidi ya Dodoma Jiji?
Ni mchezo mwepesi sana. Nasema mwepesi maana nikiangalia Dodoma Jiji, yani pale wasipoangalia kuna wachezaji Simba watachukua uchezaji bora aidha ufungaji bora kwa mchezo wa leo. Ndio.
Leo kuna goli nyingi kwani?
Ndio nyingi.
Ngapi?
Leo zimeshuka sana, ni 4.
Zimeshuka ni 4.
4 zimeshuka sana.
Kwa kama ambavyo mlifanya kwa Mtibwa.
Pale zinaweza zikapita ninapoangalia mimi. Samba Loketo tutaiona leo leo. Samba Loketo lazima tuione.
Kwa kinachowavutia zaidi ni pira Samba Loketo.
Ndio, si unajua kuna wengine wanapiga kelele kocha hafai, kocha hafai, hapana. Sio kila mechi tu wewe unashinda au kila mechi wewe unacheza mpira mzuri na wenzio wanacheza, wale sio njiwa. Wala sio mbuzi utaenda kuwapiga, sawa. Huu ni mpira, cheza nicheze. Kwa hiyo kuna muda mwingi cheza mpira mimi nifunge. Ndio.
Kwa wote mnacheza lakini yeye akicheza wewe unafunga.
Cheza mpira mimi nifunge, maisha yaendelee.
Yeye mhitaji sasa hivi mpira mkubwa kikubwa ushindi.
Wa nini? Cheza mpira mimi nikienda tu nakuweka.
Leo nadhani nani atakuwa wa kwanza kufungua nyavu za Dodoma?
Hapo patamu hapo. Wa kwanza siwezi nikamtaja kwa sababu kikosi chetu yoyote anaweza akafunga.
Lakini hamna.
Hata goalkeeper anaweza akafunga.
Ali Salim Acha utani.
Anafunga. Wewe amini usiamini, lakini anaweza akafunga. Ndio.
Kwa hamna hapo kwenye hizo nne nani hatakosekana?
Pale Mwamba wa Lusaka.
Hatakosekana kwenye hizo.
Hawezi akakosa. Hawezi akakosa.
Balaa lake.
Yule ni wa moto she, Afrika nzima.
Afrika nzima?
Nzima Afrika kuna kiungo kama Chama. Tumeziona nyingi.
Tumeona Al Ahly na hata wewe umewashuhudia, kuna Wydad, ila kuna mchezaji anayewatesa kama Chama? Hakuna anayewatesa kama Chama.
Kwa Chama na watesa wengi
sana, hawatamani kukutana naye.
Acha utani.
Hawatamani.
Wanasema yao aliwazima wengi sana kwenye mechi ile ya dabi pale Tanga, ngao ya jamii.
Yule ni mchezaji kwa nafasi yake. Ni mchezaji wa kukamia.
Alisababisha mpaka Chama alitolewa, alifanyiwa sabu akaingia Luiz.
Yule ni mchezaji wa kukamia, sio mchezaji. Anatafuta namba, lazima wamwachie apate namba. Hawakutaka kumwaibisha kwa sababu anatafuta namba. Ndio.
Sawa, tuone ulichokiandika hapo ili tumalizane.
Ni hiki hapa.
Simba ya moto imenitoa Mwanza. Ala.
Na bado jioni utaniuliza nilichokiandika kingine tena huku nyuma. Bado.
Andika nini kingine?
Bado utakiona.
Subiri kingine, kuna kipya.
Utakiona tu.
Mchezaji gani amekuvutia sana kwenye usajili uliofanyika?
Wachezaji wote wako vizuri. Onana, Chemalon, yani wote tu wako vizuri. Hakuna mbaya pale. Hatujapigwa.
Wanasema hapo kwa Chameloni mlikuwa mnaita ukuta wa Yeriko, wanasema mechi ile ya Mtibwa kama ukuta ulivuja.
Hapana. Counter attack zinaweza zikamfungua yoyote.
Counter attack?
Zinaweza zikamfungua yoyote.
Shukuru sana ndugu yangu.
Haya, haina shida.